Mfuko wa PSSF tumeshiriki na tumekutana na wanachama wetu, tumetoa elimu ya hifadhi ya jamii, lakini pia tumetoa huduma ambazo hivi karibuni tumekuwa tukizitoa ya PSSF kidigitali, na katika kipindi hiki tumehakikisha kwamba wanachama wengi wamejisajili katika mfumo huo na wameweza kutumia, na wengi wamerudi na kusema kwamba huduma hii imekuwa ni rafiki sana kwao na kupunguza ulazima wao kufika katika ofisi za kanda au ofisi za mikoa kwa ajili ya kupata huduma hizo ambazo kwa sasa wanaweza wakajisajili kwenye mfuko, lakini pia wanaweza kuwasilisha madai yao. Kwa wale ambao wana sifa za kulipwa mafao, wanaweza wakawasilisha madai yao kupitia huduma hii ya PSSF Member Portal. Lakini pia kuna huduma ya PSSF Kiganjani ambapo wanachama wana uwezo wa kuangalia michango yao kupitia huduma hii, lakini pia wastaafu wana uwezo wa kujihakiki kupitia PSSF Kiganjani bila kulazimika kufika katika ofisi za mfuko wa PSSF.
Tunayo furaha kubwa kama mfuko kushiriki katika maonyesho haya ya madini ya mwaka wa 7 sasa, na toka yameanza tumekuwa tukishiriki vizuri, na lengo letu kubwa hapa ni kutoa elimu kwa wanachama namna ambavyo tunatoa mafao yetu, namna ambavyo ni haki yao kulipa mafao kwa wakati, na kama ilivyo mfuko unalipa mafao kama ya kustaafu ndani ya siku 60 toka ambapo tumepokea faili la mstaafu mpaka ambapo tunapolipa hilo fao. Kama nyaraka zote ziko sawa sawa, ndani ya siku 60 inakuwa ameshalipwa tayari. Moja, hatusubiri mpaka wastaafu ili tuweze kuwafundisha namna ya kutumia zile digital gadgets. Hapana. Wapo ambao wanaelekea kustaafu kati ya miezi 6, lakini sasa hivi mpaka miaka 55 kuelekea miaka 60 huwa tunawapatia semina za kustaafu. Lakini pia kupitia maonyesho kama haya huwa tunawaonyesha, tunawafundisha namna ya kujiunga, na huwa tunawaunga, lakini pia kuwaeleza namna ambavyo wanaweza kutumia zile platform zetu. Lakini ukiachia hivyo, tumekuwa na kampeni kubwa ya PSSF Kidijitali ambayo imeisha mwezi uliopita, ambapo mafanikio yake yamekuwa makubwa mno. Ripoti zinaonyesha mwezi Juni tarehe 30 palikuwa na maombi ya mafao yaliyowasilishwa kwa njia ya kidijitali 600 tu. Lakini ripoti mpya ya tarehe 30 Septemba imeonyesha kuna wanachama 8760 ambao wameomba mafao yao kwa njia ya kidijitali. Kuanza kuona mwamko ni mkubwa na elimu inazidi kuwa kubwa kila siku. Wastaafu wetu tunaomba sana wasifanyie kazi messages zinazotoka kwenye namba hizi za mobiles, namba ambazo zinamilikiwa na watu binafsi. Sisi tuna namba zetu special, lakini pia tuna namba ambayo wanaweza wakipiga hawachajiwi, ni bure, ku cross check hizo information kama ni za kweli. Kwa hiyo tunaomba sana wastaafu wetu wasiangukie kwenye janga hili la kuibiwa na hawa watu ambao sio wema.
Kama mwanachama kwa kweli nimefurahi kwanza na nimenufaika kwa maana kwamba zamani nilikuwa napanga foleni kupata taarifa zangu, lakini sasa hivi mkononi chumbani kwangu naweza nikapata taarifa zangu kwa jinsi nilivyounganishwa, na nimejionea mwenyewe, sio hadisi. Nimeunganishwa hapa hapa na bado nimeweza kuingia kwenye poto PSSF na nimeona taarifa zangu, mchango yangu yote. Kwa hiyo imenirahisishia, sina gharama tena ya kusafiri kwenda kutafuta taarifa zangu, hapo hapo nilipo nitapata. Kwa hiyo ni sayansi kubwa sana, mabadiliko makubwa sana ukilinganisha na zamani na leo. Wanachama, mimi nawashauri tubadilike, tujiunge kwenye mfumo huu ili tuweze kupata taarifa zetu, tusihadaike na matapeli mtaani kwamba anaweza akakutengenezea taarifa hizi. Taarifa unaweza ukazipata wewe mwenyewe, na bahati nzuri sasa hivi kila mtumishi ana simu ya kisasa. Kwa hiyo tujiunge tuweze kupata taarifa zetu, tusipoteze mafao yetu. Na kama kuna bosi hajakuchangia, unaweza ukaona wewe mwenyewe taarifa zako na ukamaliza biashara.